Leo ni siku rasmi nyingine katika mkoa wetu wa Dodoma. Mimi nikiwa kama meneja wa SIDO mkoa wa Dodoma, tunayo furaha kubwa kuwatangazia wananchi na wajasiriamali wa mkoa wa Dodoma kwamba ujio wa mkoa wa Dodoma umefungua fursa nyingi za kiujasiriamali na uzalishaji. Lakini pia nchi yetu sasa hivi tunajua sote kabisa kwamba imejikita katika uchumi wa viwanda ambao utatupeleka kuwa uchumi wa kati. Moja ya sekta muhimu ni ya sekta ya uzalishaji wa bidhaa za usindikaji wa vyakula, sekta ya usindikaji wa bidhaa za viwandani na sekta ya uzalishaji wa nguo za aina mbalimbali ambazo pia zinatumia kemikali, kwa mfano batiki. Sasa leo ni siku rasmi, tumeandaa mafunzo washa rasmi kwa wajasiriamali wa mkoa wa Dodoma ya namna sahihi ya utumiaji wa kemikali na vihifadhi vyakula ambao tunaita preservatives. Sasa katika kutekeleza dhana ya viwanda, matumizi sahihi ya kemikali ni muhimu sana katika maisha yetu kwa walaji lakini na wazalishaji. Hivyo basi kwa mkoa wa Dodoma tuna fursa ya pekee sana kuwa na taasisi zote kuu zinazosimamia sekta ya uzalishaji. Tunao wenzetu wa TBS, tunao wenzetu wa ofisi ya mkemia mkuu, lakini pia tuna wenzetu wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA. Wote kwa pamoja tumeshirikiana kuandaa washa hii muhimu. Sasa lengo hasa ni kuwapa wananchi fursa na wazalishaji wa mkoa wa Dodoma kushiriki. Mafunzo yatafanyika rasmi ama washa itafanyika rasmi tarehe 11 na tarehe 12. Nafasi ziko chache kwa sababu tuna limited number ya watu wanaotakiwa wahudhurie, hivyo tunaalika wananchi wote washiriki. Hivyo katika nafasi hii niwakaribishe wenzangu waweze kuzungumzia kulingana na maeneo yao ya kazi ambayo tumejipanga katika utekelezaji wa jambo hili. Tutaanza na ofisi ya mkemia mkuu, alafu tutafuata na mwenzetu wa TBS, alafu tutamalizia na mwenzetu wa TFDA. Karibuni sana wananchi kwa mkoa wa Dodoma na mikoa jirani. Asante. Hivyo ofisi ya SIDO mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na ofisi ya mkemia mkuu na TBS na TFDA, mafunzo haya tuliyoandaa yatafanyika katika ukumbi wa shule ya Umonga ambayo iko eneo la Area A kuanzia saa 2 asubuhi, na mafunzo yatafanyika kwa muda wa siku mbili kuanzia tarehe 11 na tarehe 12. Na kwa upande wa SIDO tutalenga hasa mafunzo haya, kipengele muhimu ambacho tutakizingatia ni namna ya kuwa na mazingira bora ya uzalishaji, tunaita quality environment. Tutajikita hapo ili tuweze kuhamasisha wajasiriamali waweze kuwa katika mazingira sahihi wa uzalishaji bidhaa zenye ubora. Hivyo nichukue nafasi hii kuwaalika wajasiriamali wote walio katika mikoa hii ya jirani kama wenzangu walivyosema kanda ya kati, ili tuweze kushiriki katika fursa hii ya pekee ya kujipatia ujuzi sahihi katika wakati sahihi utakaowapelekea wao kuzalisha bidhaa zitakazoweza kukubalika katika soko na hatimaye kurahisisha upatikanaji wa vibali sahihi vya uzalishaji wa bidhaa zao husika. Asanteni sana na karibuni ili muweze kunufaika.
Asante sana meneja, nami niungane kwanza kushukuru kwa kupata hii nafasi, lakini vile vile nitumie nafasi hii kutoa wito kuwakaribisha wajasiriamali kwenye kikao hiki ambacho tumekiandaa, mkutano ambao utakuwa ni wa siku mbili na wenye lengo kubwa la kuwapa elimu ya namna bora ya kutekeleza shughuli zao. Kama ambavyo meneja umegusia, kuna swala la wenzetu wa TBS unapongelea mambo ya ubora, usalama wa upande wa TFDA, lakini sisi kwa upande wa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali sana sana tunaelezea juu ya matumizi salama ya kemikali. Kitaalamu wajasiriamali hawa kwa shughuli zao ukizitaka kuzigroup unaweza kuziweka labda katika makundi yanaweza kuwa makubwa matatu. Kuna kundi ambalo linatengeneza vyakula, kuna kundi ambalo linatengeneza batiki, kuna kundi ambalo linatengeneza sabuni na kuna kundi ambalo la nne inatengeneza rangi. Lakini kiuhalisia makundi yote hayo manne yote yanatumia kemikali, na si tu kemikali zile za kawaida. Asilimia kubwa hasa kwa watengeneza sabuni, watengeneza rangi na wale ambao wanatengeneza batiki wanatumia kemikali ambazo ni hatarishi kwa afya zao. Hivyo kuwapa elimu ambayo ni stahiki ni kitu cha msingi na ni kitu ambacho hakikwepeki. Na sasa tumeungana kama taasisi kuweza kuwaelimisha ili sasa tunapoelekea Kutengeneza viwanda kwa kwanza viwanda vidogo vidogo viende sambamba na kuzingatia matumizi salama ili kuweza kulinda afya na mazingira. Kwa mfano, katika maeneo ya kemikali za kutengeneza sabuni, kemikali unazotumia nyingi zina hatari na athari kubwa kwa afya za watumiaji. Za kwenye batiki nazo hivyo hivyo, na nyingi zinachangia kwenye kusababisha kansa, kusababisha kuingilia mfumo wa fahamu, lakini wakati mwingine nyingi kama hizo zinatengenezwa sabuni zinaunguza kama mtu akimisihendo. Lakini hapo hapo kwa wajasiriamali mazingira jinsi yalivyo, asilimia kubwa wajasiriamali wanafanya shughuli zao katika maeneo ya nyumbani, kwenye majumba au kwenye makazi, hali inayoleteleza kwamba kama hauna usimamizi thabiti pamoja na uzingatiaji wa usalama, unaweza kukuta kuna ile hatari kubwa ya kwamba madhara si tu kwa yule anayefanya hiyo shughuli kuathirika, lakini hata jamii nyingine mzunguke na kuwa na uwezekano mkubwa wa kuathirika. Hivyo mafunzo haya yanalenga hasa kutoa elimu na kuwaelimisha katika njia ambayo ni sahihi na namna gani bora watumie hizo kemikali na namna gani wajikinge kwa usalama wa afya zao, lakini kwa usalama wa mazingira, kwa usalama wao wenyewe, lakini vile vile kwa usalama wa jamii zinazowazunguka. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote hiyo tarehe 11 na tarehe 12 washiriki kwenye mafunzo hayo ambayo kwa kiasi kikubwa yana umuhimu mkubwa kwao, kwa ajili ya afya zao, kwa ajili ya jamii zao.
Asante. TFDA ni mamlaka ya chakula na dawa ambayo ni taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo kwa mujibu wa sura ya chakula, dawa na vipodozi sura namba 219 kifungu namba 4 imepewa jukumu la kulinda afya za wananchi dhidi ya madhara ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na matumizi ya chakula, dawa, vipodozi au vifaa tiba ambavyo havijazingatia ubora, usalama au ufanisi. Katika shughuli hii ya mafunzo ya wajasiriamali, ni muda mwafaka wajasiriamali kutumia nafasi hii kwa ajili ya kufanya usindikaji sahihi wakiwa wanazingatia misingi sahihi ya usindikaji kuanzia kwenye malighafi ambazo zinaanzia mashambani, ambayo ni mazao ya kilimo au mazao ya mifugo, ambayo lazima yazingatie muda sahihi wa kutumika pale ambapo pengine mnyama alikuwa ametibiwa au pengine mazao yalikuwa yamepuliziwa dawa. Muda ule ambao mazao yanazuiliwa kutumika uzingatiwe kabla mazao haya hayajapelekwa kwenda kusindikwa viwandani kwa matumizi ya binadamu. Tuko katika zama za Tanzania ya uchumi wa kati na viwanda. Kumbe ni waombe wasindikaji watumie nafasi hii kuja kujifunza usindikaji sahihi kwa ajili ya kukidhi matakwa ya soko la ndani na matakwa ya soko la nje. Tuna lengo la kuwaelimisha kwa lengo la kwamba bidhaa zao zikizi matakwa ya hapa ndani na matakwa ya soko la nje, ili mwisho wa siku bidhaa zao zisiishie kuuzwa humu ndani, ziuzwe nchi za nje ili ziweze kuliingizia taifa pato la pesa za kigeni. Naomba nichukue nafasi hii kuwaomba wasindikaji walioko katika kanda ya kati, katika mikoa ya Dodoma, Morogoro, Singida pamoja na mikoa mingine ambayo tangazo hili litaweza kuwafikia, ili watumie nafasi hii adimu kwa ajili ya kufika na kuweza kujifunza taratibu sanifu za uzalishaji sahihi na utumiaji wa kemikali sahihi katika kuhifadhi yale mazao watakayozalisha katika viwanda vyao. Na nimalizie kwa kusema kwamba kwa upande wa TFDA itakuwepo eneo la ufundishaji wa usindikaji sahihi, ufungashaji sahihi na uwekaji wa taarifa sahihi katika vifungashio. Asante.
Shirika la Viwango Tanzania limepewa pia nafasi ya kushiriki katika mafunzo ambayo yameandaliwa. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa SIDO kwa kutujumuisha katika mafunzo haya. Lakini katika mafunzo hayo wajasiriamali watapata fursa ya kujua nini faida ya viwango, nini faida ya kupata alama ya ubora kwenye bidhaa zao, Lakini pia watapata mafunzo ya jinsi ya kupata alama ya ubora. Sawa. Lakini pia tujue kwamba wajasiriamali wajue kwamba kutengeneza bidhaa au kuzalisha bidhaa iliyo bora ni lazima kwanza malighafi ziwe bora, na malighafi ni pamoja na kemikali ambazo zinatumika katika kuzalisha bidhaa hizo. Kwa hiyo shirika la viwango pia linaandaa viwango sahihi kwa ajili ya hizo bidhaa tofauti tofauti ambazo zinaandaliwa au zinasindikwa na wazalishaji. Hivyo basi shirika la viwango linatoa alama ya ubora kutokana na bidhaa na kupima bidhaa katika maabara zao ambazo zina ufanisi mkubwa ili kupewa hizo alama ya ubora. Lakini pia wakati wa semina hiyo ambayo imeandaliwa, wazalishaji wataweza kujua pia nini umuhimu wa wao kupata hiyo alama ya ubora. Ukiacha kuwa alama ubora, ukipata alama ya ubora kwanza utakuwa umepanua soko lako, soko la bidhaa zako, kwamba sio tu utaweza kuuza ndani ya nchi, lakini pia hata nje ya nchi utaweza kuuza bidhaa yako. Kwa hiyo tunapenda kutoa wito kwa wazalishaji wote waweze kushiriki katika semina hii ambako shirika la viwango litakuwepo katika kutoa hiyo elimu yote, na tunapenda pia kuwaomba sio tu wajasiriamali, lakini pia hata watumizi wa hizo bidhaa, wanapoona bidhaa ina alama ya ubora wajue kuwa bidhaa hiyo ni bora na ni sahihi katika matumizi.